Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, bado tumo katika kuelezea kusherehesha zaidi hizi aya tano za mwisho kuanzia 36 mpaka 40 ya Surat Al-Qiyama. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, binadamu anafikiri anaachiwa tu bure bure afanye atakavyo. Tena hikma ya kuumba iko wapi sasa? Au ndo kama unavyoona wao wameumbwa ovyo ovyo tu, wamekuja tu duniani wanashtukia tu. Wa min aina jitu la adri wa kaifa la adri la adri, astaghfirullah. Maneno ya kikufuru. Atizame vitu vyote vilioumbwa, dalili ya kuonesha kwamba yuko muumbaji mkubwa. Yahsabu linsanu an yutraka suda, itakuwa dhulma kubwa hii. Wallahu huwa al-adl, uadilifu wote uko kwa Allah. Aumbe halafu aache tu hivi, la, kila mmoja na jaza yake. Na hii dunia mtihani wa ibtila. Yahsabu linsanu an yutraka suda, la abadan. Kwa sababu hiyo ndio inakuja aya za pili, sura inaendelea. Maana katika hii inaoingia sura al-Insan kwamba binadamu kwanza asla alikuwa hayupo duniani kabla ulimwengu haujaumbwa, hakuna binadamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ata ala al-insan hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, hakika kulimpitia binadamu kipindi katika zama zake ambacho nini, katika zama ambacho nini, kwamba lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu ambacho kinachotajwa, yani hata hajawepo katika ulimwengu, hata Adam hajaumbwa bado. Alafu Mwenyezi Mungu kamkirimu kwa kumleta Adam na kutoka vizazi vyake wakaja. Kwa hivyo wanavyosema Mwenyezi Mungu, inna khalaqna al-insana, tumemuumba binadamu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumpa jukumu hili la kuendesha ardhi, itamkin fil ardh. Na huyu binadamu lazima aambiwe udhaifu wake, asije kupanda kichwa akatajabar, akaringa, akajivuna, akaonea, akadhulumu, akafanya anavyotaka kufanya. La, inna khalaqa insana min nutfa, nutfatin amshaj. Hapa analeta katika aya hii tunasoma Kiyama, na hii ndio uslubu wa Qur'ani subhanahu wa ta'ala. Anakupa maelezo katika sura, anakupa maelezo mengine katika sura, na kila moja na lengo lake. Wallahu aalam taban. Hapa kakwambia nini? Anafikiri kaumbwa bure bure. Alam yakun nutfatan min manii yumna, hajawa tone tu katika manii yenye kutoka yenye kuchupa, min ma'in dafiq. Halafu binadamu udhaifu wake, alam nakhluqukum min ma'in mahin, maji mahin, maji yaliokuwa dhalili kabisa. Na akamwambia baada ya kukwambia hapa, akaja katika sura ya pili kaongeza maaluma ndogo, akasema inna khalaqna insana min nutfatin amshajin, akhlat mix, maji ya nani? Maji ya baba na maji ya mama, maji ya mwanamume min mani na maji yanatoka katika tumbo la mama mtu, buwaidha ovum, na maji haya yakikutana na sperm yanafanya zygote, yanaanza fertilization, ina cling to the uterus, mother's womb, mother's womb, yaani tumbo la uzazi la mama linakaa. Tena tumbo hili basi imehifadhiwa fi qararin makin ila qadrin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Imekuja katika sehemu hii imetengwa katika na dharba zozote za nje. Mwenyezi Mungu kajalia cavity, nafasi ya mafupa pelvic, cavity hizi za fupa kubwa ili la chini ya kiuno kwa ajili ya kulinda kajalia. Subhanaka ya Rabb. Hapa sasa nutfa ni amshajin, na tumemuumba nabtalihi, tunamtia katika mitihani, nabtalihi fajalnahu samian basira. Kwa hivyo binadamu anapoambiwa na Mwenyezi Mungu asifikiri yeye ni nani akajiona akatamba. Tumemuumba min ma'in yumna thumma kana alaqa. Hapa kataja nutfa ya mshaji basi, hapa kataja nini? Nutfa fajaalna nini, thumma ikisha kana alaqatan, alikuwa alaqa. Sehemu ya pili ya kipande cha damu chenye kucling to the uterus, to the womb, yenye kukaa ikabana ikazuia, bwana hajakaa, ikiwa hajakaa kwenye ukuta tumbo la uzazi la mama, basi itapotea, itakwenda zake. Naam, anakaa pale alaqatan fa khalaqa, akamuumba, fasawa, akamtengeneza vilivyo. Kutengenezwa kwa binadamu kuanzia stage hiyo ndo kishakutana yai la mama na maji ya baba yakiwa amekaa katika ukuta huu, na huku inakwenda process za kunini kudevelop, kukua sasa. Na kiwiliwili hichi tizama, tokea mwanzo haya ni maji tu yaliotoka, lakini maji haya yamekutana na maji ya mama, ni kiwiliwili kamili kinakuja kinapata chakula chake kutokana na tumbo la mama, katika damu inapita na kuingia katika mwili wake. Hapa yupo katika kumtegemea mama mtu toka stage hii mpaka mtoto anakuwa tayari kwa kutoka tumboni. Akitoka, thumma anshanahum khalqan akhar, tumeumba nini maumbile mengine, tutaelezea zaidi. Thumma kana alaqatan fa khalaqa fasawa faja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha, tukajalia mwanamume na mwanamke namna mbili, zawjaini, two pairs. Kwa Kiarabu zauji ni moja katika viwili, katika jozi moja, jozi mbili. Nasema tukisema jozi mara nyingi tunatumia vitu viwili pamoja, ya kushoto na kulia, viwili lazima ni sambamba. La zaujeni katika Kiarabu zauji moja katika mbili, zaujeni wote wawili, adhakar wal untha, mwanamume na mwanamke. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta. Na lengo hapa, aya ya mwisho ya kufinalize na kumaliza kuconclude, raddu alajz ala sadr, wasema katika balagha, narejesha ile nini tokea kama ilivyoanza introduction inasema conclusion yake inakuwa. Kwa hivyo hapa alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta. Naam. Na kwa hivyo mwanzo alisema kule kwamba nini, yahsabu insanu alla najma idhama. Kwa hivyo naam, sasa nauliza tena sasa, ikiwa si hivyo, tazama nini naweza kufanya, alafu mwisho asema alaysa dhalika biqadir ala an yuhyiya almauta, bala qali subhanaka wa bala. Naam, unaweza. Kwa hivyo jana tunaeleza katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa picha zaidi hapa, kataja kana manii yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fasawa, alafu moja kwa moja faja'ala minhu zawjayn dhakara wa untha. Sura ya pili al-insan kasema min nutfatin amshaj, kaongeza maaluma tena nutfa yenyewe basi amshaj. Sura nyingine akasema falyanzu insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi taraib, sulb wa taraib, maji ya baba na mama. Sura nyingine tumekamata katika sura nini, Surat al-Hajj, tukawa tunaelezea jana, ya ayuha nas, enyi watu, in kuntum fi raibi min al-ba'th, aya 5 Surat al-Hajj, in kuntum fi raibi min al-ba'th, kwa nyinyi mko katika mnashaka katika kufufuliwa, fa inna khalaqnakum min turab, mjue kwamba tumekuumbeni kutokana na udongo. Sababu nini lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Taban Allahu alam, kwa kusema kwamba tumekuumbeni katika turab, thumma min nutfa. Haimpitikii binadamu yoyote kwamba yeye binadamu na maumbile yake iwe kweli ndo sasa na udongo, zampitikia wewe ni udongo, lakini akitizama kidogo iko yeye atapokuja akatupwa katika sehemu fulani pale akawachwa kafa, kiwiliwili kinafanya nini? Kinapotea, kinayeyuka, kina decompose. Kitu kimoja kimoja, magesi magesi yanatoka kwanza, alafu baadaye mwili unakauka kuokeana, alafu unatoa toa unarejea katika stage nyuma kadhaa, kama vilivyo alivyokuwa mwanzo, alafu unakuwa mchanga. Na hayo mafupa baada ya karne na karne yanageuka pia mchanga. Kwa hivyo ukitizama binadamu ndio kitu kinachochelewa zaidi mafupa. Binadamu akitizama reversible action, kinyume kwamba hai roho imetoka. Kitu cha mwanzo yuko hai, roho inatoka. Kitu cha mwisho anaumbwa binadamu, alafu mwisho anapuliziwa roho. Anaanza kwanza maji na maji yakichanganyika na yanakuja na develop katika tumbo la mama mpaka anafika mtoto tayari, alafu anapuliziwa mwezi wa 4 anapuliziwa roho baada ya siku 120, alafu anashuka malaika na kumpulizia roho na kumwandikia kila kitu chake, ajali yake, maisha yake, riziki yake, elimu yake, kila kitu. Sasa ukitizama hapa kurudi nyuma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua kila mmoja kama Kitu cha mwanzo kwanza kule kwamba kitu cha mwanzo kwanza maji, alafu maji yale akawa mpaka akawa binadamu, akapulizwa roho, akatoka. Hapa binadamu anaambiwa wewe min turab. Wataka kujua, tumia akili kidogo tu. Tazama binadamu akifa baadaye mwisho wake si wa mchanga wa udongo. Basi kwa hivyo muumba kutoka mdongo. Na wakasisitiza kutaka kupinga jambo hili, wakaona hapapingiki, kwa sababu constituent za udongo elements zake 16 ndo hizo hizo. Binadamu akiteketea akigeuka kwa mchanga, zile zile zinarudi 16. Yani ina maana kwamba jinsi ya binadamu isipokuwa tu aina ikageuka tukawa laini kama hivyo, kwanza maji yake yalipoingia pamoja na mchanga na udongo ikawa tin, baada ya tin tena kidogo kidogo ikaweka hamam masnun, alafu ikawa salsal kalfakhar, alafu baadaye akipulizwa roho anakuwa mwili alivyo. Baadaye unabadilika baadaye unabadilika, anarudi kama udongo, kama mchanga. Kwa hivyo binadamu ajue fa inna khalaqnakum min turab. Hii pekee yake challenge. Wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam karne ya 7 hakuweza kujua, lakini wanafahamu kijuujuu maana yake. Lakini wanaokwenda zaidi katika kuchunguza na science ilipopiga hatua, wanaona sasa hivi kwamba nini? Kwamba kiwiliwili kweli asili yake ni sasa na mchanga, sasa na udongo na elements zake katika mwili, takwin, constituent za mwili. Kwa hivyo wanajua kwamba nini? Kwamba min turabi. Ikisha tukaelezea nutfa, na hii nutfa bisaraha, kineno nutfa, binadamu anadharau nutfa kama tulivyoelezea. Manii haya anaona uchafu, hataki hata mtu amwone, lakini maji yakiingia katika nguo yake, katika kanzu yake, la hajali, maji yatakauka sasa hivi, lakini alama yake mnabaka tu kidogo, anakwenda mbio, anajificha, anakufuta. Mwenyezi Mungu kaipa heshima maji haya, kayapa heshima. Leo kiwiliwili, hebu niambie, katika mwili wako binadamu vitu vingapi vinatoka usivohitajia? Tazama rehema Mwenyezi Mungu juu ya binadamu anavyomuumba. Anakula chakula, kile chakula kile kinachukua vinavyotakikana katika mwili, vilivyobakia vyote vinatolewa. Ikiwa kutoka kwa njia ya mkojo mchafu najisi, ikiwa kinatoka kwa njia nini, kinyesi uchafu najisi. Na kwa mujibu wa chakula chako na kwa mujibu wa rangi itapotoka na ulaini wake na ugumu wake, kwa mujibu unavyokula. Haya, alafu ikiwa inatoka jasho, linanuka jasho lake, ndio linanuka, piga kazi kulikuwa na chapa kazi jasho linanuka. Ikiwa mwilini kwenye ngozi, ikiwa puani anatoa makamasi, ikiwa mdomoni anatoa matapishi, ikiwa machoni anatoa nini machozi, ikiwa masikioni anatoa usaha, Kila sehemu ya mwili uchafu unatoka. Hata sehemu ambayo unapotoka mkojo, Mwenyezi Mungu amejalia sehemu hii hapa natoa maji machafu najisi, na haya maji natoa sio najisi. Subhanallah, mani safa nutfa, katika mani yenyewe ni nutfa tu, sehemu nduchu kabisa, na katika ndani yake mna sperm ambayo ndio anakuwa sababu ya kupatikana mtoto. Mani haya musaffa min musaffa, purest of the purest, masafi juu ya usafi wote yale. Taib, sehemu hiyo imetoka mkojo sasa hivi ndio, lakini unapotoka hii maji meupe masafi. Taib, vipi itoke haya machafu yananuka mkojo najisi, na yanatoka haya masafi? Subhanallah, binadamu kwa kukirimiwa, laqad karamna bani adam. Moja katika njia za kumkirimu binadamu kwamba amemjalia yeye asili yake ni maji yalikuwa masafi, the purest katika kutoka katika mwili wake. Sasa kishaingia mdomoni kishabadilika, inaanza kuanza kusagwasagwa na meno, masticated by the teeth, alafu na mate lubricated by saliva, maana unafanya lubrication kulainisha lainisha, alafu baada ya kusha kusagwa mdomoni, alafu inaanza kushuka katika esophagus, unaingia katika alimentary canal, digestive system, inaingia katika tumbo, inachukua vitu vilivyohitajia, carbohydrates nini, inatoka inakwenda katika liver, inakwenda katika kila sehemu, inakwenda chakula kile, inapelekwa na damu, na kila kikiwa laini na kusagwa, inaposagwa chakula kile, alafu ikatolewa usiotakikana na breakdown, amalia metabolism ambayo inaita catabolism na anabolism. Amalia ni nini? Vyakula namna gani vilivyosagika na kunini na kufanya viwe vyepesi, ili kwa ajili ya nini? Kufyonzwa na damu na kupelekwa katika kila sehemu, ili itoe energy.
Na itoe waste product isiyotakikana. Kwa hivyo hapa catabolism, cut down complex molecules, molecules zilizokuwa ngumu ngumu zinakatwakatwa, halafu kisha ni yanakwenda nini, yakatumika yakafika katika sehemu kwa ajili ya kupata nguvu, kwa ajili ya kuunda tissues mbalimbali na mbalimbali na ajili ya kukua kwa mwili, na wakati huo huo visivyotakikana, catabolism unasema nini? Unapo catabolism una cut down complex into simple, lakini anabolism kujenga vile vile vilivyokatwa kwa ajili ya nini? Manufaa, energy na kutumika katika kujenga mwili, build the nini body. Kwa hivyo hapo ukitizama Mwenyezi Mungu kajalia process hii, mtoto yuko tumboni, mwanamke akishika mimba anatoka damu, hatoki damu tena. Wakati mwanzo anapata damu inatumika kwa sababu vilivyokuwa ndani yake vinahitajika katika nini, hichi kiumbe kinataka kuja. Na kwa hivyo maji yanayotoka yote ya uchafu wote katika mwili unaotoka, ila hichi si uchafu. Subhanallah, binadamu wewe umetoka kutokana na maji safi, lakini maji mahindi, lakini maji safi, lakini wewe msafi. Mwenyezi Mungu kajalia yale yale maji ndio wewe ndani yake mna kila katika mwili wa mwanamume yule ndani yake imechukua dhara na characters. Hatoki mtupu, kenda kule kachukua characters za baba, kachukua nini, akwenda kumrithisha hicho kinachokuja baadaye. Na kwa mama kachukua mama, kwenda kumrithisha kwa mama, kumrithisha mtu atakayekuja. Maanake ukimtazama mtoto kamranda mamake, kamranda babake, kila kitu kwa babake, sauti yake, urefu wake, unene wake, na kusema kwake, miguu yake, vidole vyake, vitu viduchu viduchu na vinotice wewe, hata mtazamo wake, hata namna. Subhanallah, hii hereditary. Unapokwenda katika mambo ya urithi, wiratha, ilmu wiratha katika binadamu, pale utaona utukufu mwingine wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huyu binadamu ambaye aliyetoka, na tizama basi binadamu kadri atakavyostarehe katika kula, katika kila kitu, mutaa yoyote, starehe yoyote ile, atapambana katika mutaa ya haya maji yalikuwa masafi haya yaliyokuja akamfanya binadamu. Haya maji haya Mwenyezi Mungu akajalia ladha yake katika kuyatumia kwa njia aliyokusudia Mwenyezi Mungu, basi ladha yake yote mujtamia fi dharra, kila dharra katika dharati ya mwili mzima, kila sehemu ina sense, kila sehemu inashtuka wakati wa kujistarehesha wewe na ahali yako, kila sehemu inapata habari. Hebu niambie, chakula gani chakula unapata kama hivi? Hakuna ila hichi kakujalia ustarehe na kakujalia unaleta mtoto ambaye atakaibeba jina lako. Subhanaka ya Rabb, subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo shote ujue haya yote uliofanyiwa, yamununa alaika anaslamu, anakaa kukusumbulia na kusema sisi tulikuwa tumekusaidia tumeslimu. Kul la tamunnu alayhi islam bal illahu yamunnu alaykum, Mwenyezi Mungu ndio mwenye huwa almannan yamunnu alaykum, kwamba kujalia na hadakum liliman, kukuonesha njia ya imani. Njia ya imani kumjua Mwenyezi Mungu nani na wewe ni nani, wa udhaifu wako, unyenyekevu wa kamilifu unaotakikana mbele ya yule aliyekuumba akakupa kila alichokiumba. Na kila ukizidi ilmu yako ukatazama namna gani Mwenyezi Mungu fadhala alayya fi kathiri min alalamin, katika vingi amekufadhilisha, basi utaona utukufu wa Mwenyezi Mungu katika haya. Tukaja tukaelezea hata katika atoke mtu mpaka karne ya 16 mpaka 17 mpaka 18, aseme katika stage inapofika mudgha, chewed substance, kipande cha flesh ya nyama ambacho kimekaa kama tulivyosema kama segments, unapobana ubani katika meno, ile shape yake, basi ndio unapokuwa mtoto leech like. Na mtoto huyu anakuwa ndo kwanza kipande cha nyama. Sehemu hii ndio wakati wa kuanza kila sehemu ya organ za mwili wake, viungo vyake vinaanza kuumbika, kuanzia ubongo, kuanzia kuja katika moyo, miguu, figo, maini, ini, kila kitu kinaanza, muscles kidogo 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 vina develop wiki baada ya wiki, wiki baada, wanahesabu unajua katika elimu yao, katika weeks, wiki ya ngapi, wiki ya ngapi, mpaka ikifika wiki ya ngapi, wiki ya ngapi nakuwa kuzaliwa, sijui 40 nanga, inapofika idadi yake, alafu mtoto anakuwa tayari. Thumma anshanao khalqan akhar. Hapa hata kasema katika stage ya mudgha hii tumeelezea jana, mukhallaqa imeingia katika nini, takwini ibn Adam, katika kukua kwa binadamu, tishu zake na zile zimekwenda, amekuwa ameumbika, zile organs zimeumbika.
Taib, na kuna sehemu nyingine zimekaa reserve ghair mukhallaqa, hazijaingia katika maumbile, bali zimekaa pembeni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutumika wakati wa haja, kwa ajili ya maintenance ya mwili. Mwenyezi Mungu amekuwekea kila kitu ili upate nini? Upate kufaidika na mwili wako. Wewe unahitajia spare katika mwili ghair mukhallaqa. Haya yote anakubainishieni Allah hivyo, liyubaina lakum. Halafu kisha basi hajakuweka pahala ovyo katika mwili, wanuqilu fil arhami, tunakupa ni qarar, utulivu katika matumbo ya uzazi wa mama zenu. Wanuqilu fil arhami maana sha, kwa kiasi tunavyotaka, ikiwa tukuweke miaka miezi 7, ikiwa tukuweke miezi 9, ikiwa tukuweke baadhi ya miezi 3 au 4, tukakutoa mimba ikaharibika, ikiwa nuqilu fil arhami shao ila ajali musamma, kwa wakati alioweka Mwenyezi Mungu. Thumma nukhrijukum tifla, ikisha tunakutoeni kama ni watoto watoto. Thumma litablughu ashuddakum, ikisha mnakuwa mpaka wenye nguvu zenu wa kuweza kujitegemea kwa kazi zenu wenyewe. Thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa, miongoni mwenu wako wanaokufa. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umr, na wengine wakarejeshwa umri wa udhalilifu kabisa, likai la ya'lama min ba'di ilmi shay'a, anakuwa mtu hajui chote, hamjui mkewe, hamjui mwanawe, hamjui yote. Wewe nani? Ushafika umri ardhil umr wa udhaifu kabisa. Hivi ndivyo alivyoumba Mwenyezi Mungu ila akhir aya. Lakini sasa hivi tunakwenda katika sura Mu'minun, akasema tena baada ya kuelezea tupoulizwa pepo siku hiyo, hebu sema, atasema qad aflaha almu'minun. Allahu akbar! Pepo sema qad aflaha almu'minun, wamefuzu. Sasa huyu mu'minun na sifa zake wenye kufanya haya yote haya yaliyotajwa, alladhina hum fi salatihim khashi'un, alladhina wale ambao ulaika humul warithun alladhina yarithuna firdausa hum fiha khalidun, watarishi firdaus wakae milele ndani yake. Lakini sasa basi huyu atakayefika akatanabahi yote haya ajue kwamba walaqad khalaqna insana haya anamchambua huko, anamwambia walaqad khalaqna insana min sulalatin min tin, kusapoti aya 5 Surat al-Hajj. Surat al-Mu'minin anaelezea tena tumemuumba kutokana na udongo. Kutokana na nini? Asili yake, asili ya udongo, sulala, asili ya kitu sulalati min tin. Alafu kisha thumma ja'alnahu nutfatan, ikisha tukamjalia nini? Awe tone tu ya mbegu hiyo, nutfa. Thumma ja'alnahu nutfatan, tena basi kamweka fi qararin makin, mbegu ya uzazi iko katika pahala madhubuti. Qararin makin, hapa pahala madhubuti. Madhubuti hapa kuanzia sehemu ya mafupa ya sehemu ya nini hapa chini ya kiuno yenye cavity hizi, pelvic cavity hizi, na hizi ndio zenye kulinda. Alafu hizi ndio ukitizama mtoto huyu anaendelea kukua katika sehemu yake, tumbo kawekewa mpaka sehemu ya mbele, anakuja kutizama mtoto kakaa karibu, ushafika miezi 8 miezi 9, miguu iko juu, mikono iko chini. Hasa anaposema hapa fi nutfa makan makin makin, thumma khalaqna nutfata alaqa fa khalaqna alaqata mudgha. Hapa hajataja mudgha gani kule, mukhallaqatin ghair mukhallaqa, developed party, developed party, undeveloped, havijaingia katika nini, katika kuundwa, zinawekwa spare, ziweka pembeni. Hizi cells zinazotajia, tissue zinazotajia hizi ziingia katika organ zende zikatengeneza. Kwa hivyo hapa kataja tu mudgha, fa khalaqna almudghata idhaman. Na stage hizi tazama zinavyokwenda, maji, nutfa, alaqa, mudgha, halafu sasa hapo tena inakuja nini? Kuumbwa kwa idham. Fa khalaqna almudghata idhaman, tukaviumbia mudgha hivi kupitia idhama kidogo kidogo, cells zile zinakazana, zinakazanisha sehemu mbalimbali ya mafupa, kila sehemu na mafupa yake, na mafupa ya kila aina. Kuna mafupa yalikuwa magumu ya miguu, ya mikono, kuna mafupa yalikuwa laini, magumu zaidi meno, inachana na kurarua, na kuna mafupa yalikuwa laini zaidi unapata katika kipaji na sehemu nyinginezo, na masikio, mafupa yapo na pua. Na sasa ukitizama idhama fakhalaqa idhama, halafu lakini hapo tizama, kuna sura hii, aya hii imetaja fa hapo hapo wakati anatengenezwa idhama, fakasauna, tukavisha. Kuvisha sio suruali na shati, fakasauna idhama lahma, Nguo zake ni laham, kuvishwa nini? Idham. Fakasauna. Unajua alifika hadi kusema kwamba hivi vitu vinaumbwa pamoja, vinakuwa baina ya mafupa na nyama, vinaenda pamoja sambamba. La, Mwenyezi Mungu hawezi kuaseme aseme khalaqna min mudghati idhama, halafu fa baadaye stage inayofuatia kasauna, tukavivisha alidhama mafupa, lahma tukavisha nini, baadaye tukavisha nini, nyama. Baadaye wakagundua wallahi kweli tofauti yake ni ndogo sana to the extent kwamba hawezi kujua tofauti katika kudevelop kwa binadamu kwamba kwanza mafupa alafu ndio yanavishwa nyama, lakini wamegundua aya imesema fa na imetia fa sio thumma, lakini baada ya kutoka idhama lahma thumma baadaye anshanahu khalqan akhar. Wakati atoka kwa mama alikuwa na insha ya baba sperm, alipokuwa katika mama insha ya mama ovum, mayai yake inapita katika fallopian tube yanakuja mpaka yakishachanganyika na maji ya mwanamume inakwenda katika uterus, katika mother, katika rahim al-um, katika tumbo la uzazi, linakaa pale linatizama, anategemea mama na nini pipe yake la nini ya umbilical cord, kitovu chake ndio anapata chakula. Binadamu kwa hikma kubwa Mwenyezi Mungu amemjalia kichwa kiko chini na miguu iko juu, kwa sababu anapotoka tu, wewe umeshatoka katika tumbo langu, khalas mawasiliano yanaisha, kwamba wewe kutegemea katika mwili wangu mama kategemea. Akitoa tu pua yake inaanza kufanya kazi, inachukua hewa juu, papo inakatwa pipe iliyobakia katika kitovu, anategemea. Ndio utaona kwamba watoto wenye kuzaliwa kwa miguu ikatangulia, defection inapotokezea, wallahi unaweza kutumia hata kupoteza roho, kwa sababu by the time akishatoka na ikikatwa ile khalas, ile baina time ile mpaka toke uso wake naanza kuvuta pumzi, alafu inasababisha problems chungu zima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hata katika kutoka natoka kichwa ujue sababu. Ndio hapo thumma anshanahu khalqan akhar, tukamuumba maumbile mengine. Fatabarakallah, fatabarakallah, fatabarakallah ahsanul khaliqin. Mwenyezi Mungu ndio aliyetukuka subhanahu wa ta'ala, ametukuka Allah mbora wa waumbaji. Hiyo usifie kwa Mwenyezi Mungu anaumba, mbona binadamu si vipi anaumba? Yaani miungu wako wengi, kwa hivyo Isa kaumba. Kauli la, wataambiwa siku ahyu ma khalaqtum, wataambiwa walikuwa wakiabudu masanamu na kitengeneza, ahyu ma khalaqtum, Mwenyezi Mungu ataambia ifufieni. Kwa hivyo khalaqa na khalaqa, kuna khalaqa binadamu anaweza kufanya chochote. Wewe umetengeneza karatasi hizi, umetengeneza buku, umetengeneza gari, umetengeneza nini, kutokana na vitu viko, lakini Mwenyezi Mungu ameumba kutokana na vitu havipo, min al-adam. Kwa hivyo khalaqa Mwenyezi Mungu tofauti na khalaqa ya binadamu. Akhluqu shay, hata unasema akhluqu ay qissa, vumbua kisa chote, useme tu sababu yote, almuhimu ili wasije kazini, mwambie tu chochote, anaumwa ana nini akhluq, yani binadamu yakhluq, walakin khalqu Allah fatabarakallah, huwa ahsanul khaliqin, yani bora kuliko viumbe vyote. Kwa hivyo leo binadamu ukitizama, yani ukitizama namna alivyoumbwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hivyo alikuwa anataka kwa binadamu lazima achukue nini? Achukue ahadi. Ndio tunaona kwamba ahadi alichukua binadamu kwamba atamtii Mwenyezi Mungu, wa idha khadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim, kwa shuhudia dhidi ya nafsi zao, alastu birabbikum, mimi si mola wenu? Qalu bala shahidna, nashuhudia. Wasije kukataa baadaye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu kwa stage mbalimbali, kwanza dhaifu, alafu nguvu. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, baada ya udhaifu kakupeni nguvu, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, udhaifu na utuzima. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu aumba anavyotaka, kwanza yakhluqu ma yasha. Na kwa nini? Kwa sababu akuonesha kwamba nguvu zako hizo ulikuwa dhaifu na utarudi dhaifu. Kwa hivyo jijua unakwenda baina dhaifu na dhaifu, hiyo katikati ya kupita njia tu kuwa shida, ili nini? Katika jumla ya kukutesti, liyabluwakum liyabtaliakum. Hivi ndivyo binadamu alivyo, na huyu ndio Allah. Kwa hivyo kitu gani kinachofanya kwamba wasimwabudu Mwenyezi Mungu? Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, bala qadir, bala qadir.
Hapa tutasimama inshallah, iliyobakia tutaanza sura mpya inshallah kuanzia kesho, Surat Al-Insan. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.